Welcome to Kaenairo Memoirs. I'm your host today, Noel Chundu. And leo tuko na guest mnoma sana. Tuko na Swat Mtoto Eunice, aka Swat wa Matire. So I'm hoping it's going to be a very productive, interesting scene hapa hivi leo. So we want to get to know who Swat is behind the whole act of Swat, like Swat ni nani? Tunataka kujua jina yako apart from your Swat wa Matire. Who is Swat?
Yo yo, Swat Matire hapo hivi, Swat Matire official. Swat ni kijana youngster hapo hivyo, anapiga shughuli zake, yeye ni artist bado pande zote, doba na kuchora. ID name unaweza niita tu Mwasa ama niite tu Swat, hiyo itadai juu ukiniita Mwasa naweza kulenga, mamwasa ni wengi.
So upendi kukuwa na jina common yenye iko na kila msee?
Majua hiyo jina, hiyo ni ID name, hiyo ni yenye mzee wangu alinipea. Ingekuwa ni mimi nimejizaa ningejipea Swat wa Matire.
Ala. And what inspired the name Swat?
The name Swat ni si unajua hii SWAT team, hii special weapon and tactics. Sasa mimi nakuja na hizo special weapons na matactics kwa mamistari sasa.
Ah, so unazitupa tu kila mahali, hapa pale, ra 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 kila
Nazitupa mbamba. Ukijaribu kujisunda na kutokea mistari.
Ah, vile inafaa. So shule ulienda wapi? Nini nini?
Chore man nilienda hapo Umo inaitwa Kifaru. High school nikaenda Kiru Boys. Alafu nikatoka Kiru nikaenda chuo inaitwa Highlink hapo Doni, unaweza imesea unajua rada.
Sasa shule, of course, high school kuna time zenye mafunky nini nini, so ni nini embarrassing sana iliwahi kufanyikia ukiwa high school, ile tu yenye unakumbukanga hivi unasema we hapo nilibad?
Ni kwa high school kaishafanyika tumeenda funky. Sasa funky nimesuka mdem fulani. Kumbe huyo dem ni wa mzee amenieka sijui rada. Sasa kama nashindwa rada ni gani, alafu mimi namuintro kwa mdem kumbe ni mtu wake.
Ah, sa ilibaki mmekatiana ama
Hatukukatiana, alijua tu Rianga akaniita tu kando akaniambia cheza chini jo hapo hivi
uni mama wa kwangu yenyewe kila, but everybody has such. Mimi most embarrassing ni ile machalo amekaa base nini nini, unatembea hapo confidence nini nini, unaitwa jina, unalenga unalenga, kidogo kidogo mtu akakuja akanitap, "Excuse, zip yako iko open." I'm like, eh, ni sawa, ni sawa, haidhuru, haidhuru. So ukiwa high school ulikuwa unasema unataka kuwa musician ama ulikuwa unataka kuwa nini exactly ukiwa high school?
Ni kwa high school yenyewe kusema ukweli nilikuwa nataka kuwa pilot, unaona? Lakini sasa kufika kwa geography hapo sijui rocks nini. Hapo nikapotea hapo.
Metamorphosis.
Nikaona tu haiwezi yani. Si ati niliona haiwezi, nikatoa geography. Sasa kwenda mbele na mboka upigi geography huwezi kuwa pilot, unaona?
Hawezi.
Ikabidi nitafute tu kitu ingine, lakini sasa kutafuta ni ngori. Sasa mi kuimba nilianza high school kitu form 1. Sasa hiyo ilikuwa tu triox na ikajipa.
Zile by the way yenye, lakini mi husema high school si hufunza vitu nyingi zenye hazi make sense saizi, kama hizo stories za rocks, hizo rocks zitanisaidia aje? Juu pia mi nilifanya geography, ile kwa tu notes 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 na hata isaidii.
Bana.
But anyway, such is life, that is difficult. So like wewe na hiyo timu yote ya Ethic mnapanga kutoa ngoma zingine ama mnapanga aje hivi karibu?
Project ni mingi, project ni mingi. Kuingia studio, project ni mingi. Kuna hizo za Ethic, bado kuna masolo project zinakam. Yaani tuko tu kazi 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 daily. Unajua ndo kazi yetu saa hii.
Hustle.
Kushinda tu studio studio studio. Mtu anaweza ona ni ufala lakini ukishinda hapo bado practice makes perfect bado.
So tuna expect vitu motomoto zina come on the way.
Vitu moto ziko mingi. Kwanza hii November deck hii holiday jo. Labda mpati nazo.
Itaweza. Ah. So me, I'm just curious, like you as Ethics, how did you guys meet? Mlikuja mkapatana place fulani ama mlipatanaje? Like how did it come to become Ethic?
Mi kwangu nilipata Ethic kwa kuwa wote Lakini bado kuna wenye wako na watu wa freestyle. Unajua Zila ndo alikuwa na shop hapo hivyo na Reckless. Sasa mimi si unajua malap, mimi nilikuwa mtu malap sasa. Machaji wangu ndio kwa niita Umuina juu niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Uko kila mahali.
Sasa hiyo movie shop nilikuwa naenda kubaris majioni, majioni sasa nilikuwa naenda kubaris hapo juu. Hapo kulikuwa na form, yani ma freestyle. Ikifika jioni sasa kila wasanii wanakaa hapo ma freestyle, nani mkali. Sasa hapo ndo nikajua Rek, Tom, alafu Seska alikuwa anacheza chini ya maji, lakini kuna siku pia alikuja akazipiga, tukaona yeye pia ni mzee. Tukaona badala kupiga hizi vitu daily hapa, si tuingie studio tuone venye itakuwa.
Mtuweka kitu.
Na tukaingia studio ikajipa tu ikaweza.
Na hivyo ndio ikakuja ikakuwa Ethic.
Ikakuwa Ethic sasa.
Of course kwa mtandao hatuwezi kosa kuambiwa vile siku hizi wewe ni family man, mtoi, nini nini. Hiyo inakupelekaje hiyo story ya kukuwa na mtoi? Unapatanga watu wanakukongratulate ama wanakuambia oh ni ngumu nini nini. How's family life for you?
Unajua ukipatana na wazae wanatia na kuambia inafaa hivyo. Ukipatana tu vijana na kuambia bro jo, mimi sasa hii jozi haiwezi, unaona?
Haiwezi.
Lakini sasa mi kama mimi kivyangu sasa, mimi najitambua kivyangu, yani inakubalika tu. Ashamuka ashamuka, lazima ushughulike ufanye nini.
But imekusaidia in many ways ama imekumotivate, imekufanya maana hapa ama bado uko?
Obvious imefanya jo mtu wa maana juu. Unajua mimi do zangu mingi bado ilikuwanga tu ni sherehe, save nini nini, lakini same una think twice kwanza. Unamjunia pale lazima anadai nini, anadai nini, lazima ushughulike usave. Ukidai sherehe labda tu add ka punch tu kwa hiyo do yako yote unatoa tu ka punch.
Kwa hiyo hesabu kapunch.
Unatafuta mtu kasi hapo ama zile unamwambia cheki niko na punch, huko na ngapi tuadisiane.
So ni ile yenye lazima ufikirie niko na pampers, ninafaa kusave nini nini.
Lazima tu hiyo ni schedule, lazima tu.
But hiyo ni fiti. So mtoto wa pili anytime soon nini? Ama tu kwanza kwanza huyo afike mahali fulani alafu ndo
Atamok tu, acha kwanza grow grow. Aanze hadi datu atamok jo. Labda hadi na day wa 4, wa 5, wa 6.
Ala inasemekana unataka watoto wengi, fill the earth. Unataka ufeel
Jo. Unachaka umeacha generation yako inaendelea bado.
uko watajua ah, huyu ni wangu, ule ni wangu. Ah, hiyo ni fiti sana, hiyo ni fiti. So of course saizi wasi at least watajua who Swat is behind the whole camera, behind the whole entertainment. He's a very chilled out guy. Don't go anywhere. We will be right back after this short break. Welcome back guys, and we have a guest. Ni hata tumkubalie ajiintroduce. Ye ni nani? Kindly you introduce your name.
Yo yo. Kobe Corruptel hapa hivi. Yo.
Hii session, it's a game show. So as usual, we have the Animal Kingdom. Number 2 is the yes or no. Number 3 is 21. So I will try and explain to them what hizo vitu tatu, what they're all about. Animal Kingdom. So nakwambia Animal Kingdom, narudi Animal Kingdom, Animal Kingdom, Animal Kingdom. So nitakwambia useme kitu kaa brands of vehicles, brand of alcohol, brand of colognes. Mwenye ana bant, chrome ndo hiyo, pap.
Short ndio mbaya.
Alafu yes or no, nakuuliza maswali interesting, interesting, useme kama umewahi ama kama hujawahi, just yes or no. Ya tatu, 21, you can only say a maximum of 3 numbers. You can either, but lazima zifuatane, ni kama 1 2 1 2 3 or just 1. You can either say one number, two numbers or three numbers. So mwenye 21 ina land kwake lazima chape kakirus. So mko ready?
Na kusema 22, 23, 21, 22, 23.
Hapo umebant.
Aina sawa wazi.
Umebant. I guess, I guess, I guess make it.
Ni sawa, ni sawa.
So mmeshika?
Rada safi.
Aya. So we'll do two rounds, two rounds of each. Sawa? Acha tuanze na Animal Kingdom. So Animal Kingdom?
Animal Kingdom.
Animal Kingdom?
Animal Kingdom.
Brands of alcohol. Chrome.
Whiskey.
Shot. Shot. Chapa shot. Pewa.
Whisky buda.
Whiskey. Really?
Acha hizo mtu wangu.
Umeanza mapema. Aya, tuanze tena. Animal King.
Whisky ni blend.
Maze. Lakini iko tu sawa. Animal Kingdom.
Animal Kingdom.
Animal Kingdom.
Animal Kingdom.
Brands of vehicles, car brands.
Toyota.
Mitsubishi.
Celica.
Suzuki.
Audi.
Maybach.
Hiyo.
Ati hiyo. Hiyo nini? Hiyo ni gani mtu wangu?
Hiyo ni nini?
Mnamaliza zote.
Ai, bado sisema hata Vitz.
Ni mingi. Utasema Benz,
Vitz, Benz, Range Rover,
Ni sawa. Hizo zijakam kwa akili.
Porsche.
Cayenne.
Ay ay ay. Awe.
Twende.
Cayenne si brand.
Aya. Round nyingine, Animal Kingdom.
Animal Kingdom.
Animal Kingdom.
Animal Kingdom.
Brands of colognes. Chanel.
Ya koloni.
Red Velvet.
Perfume, manukato, manukato.
Cheki, perfume wale mimi sijui yeni. Tumiangi perfume.
Inakuwa.
Cologne, najua tu cologne yani.
Aya, sawa, acha nitafute jina ingine. Brands of junk. Pizza.
Chicken.
Tabasco.
Burgers.
Sausage.
One, two.
Mwa, piga shot.
Ah, chapa shot baba, chapa shot.
Wow.
Yote.
Safi, safi.
Yeah.
The second game is yes or no. So nakuuliza maswali za zinaweza kuwa critical, ka hawezi unachapa shot, ka unaweza unasema yes ama unasema no. Unaweza pia an explanation kidogo nini nini. So we can begin. Umewahi lala kwa mtaro?
Sijai.
Ayo wapi? Saa ngapi?
Hata mimi nikafika hapo hivyo yenyewe ninaacha pombe gai kwa counter pale kwa counter.
Hadi mimi naweza iacha tu.
Hadi mimi ni sare.
Mazi, unalalaje kwa mtaro?
Ni ya nini? Ni ya nini?
Eish. Aya, swali ya pili, one night stand, yes or no?
Eh,
Understand, yes.
kabisa. Sikia hadi saa 8. Sawa ni sawa tu.
Aha. So, no comments. Eh. Oh, kwangu ni no, kwangu ni no, ni no. It's a no. It's a very solid no.
Aje.
Eh?
Aje.
Si one night stand. Sijawahi kuwa na one night stand.
Hujai.
Eh, sijawahi.
Walai.
Ndio jibonga yeah.
Yes, sijawahi. Aha. Ushai safishiwa keja na mdem? Yes or no?
Yes.
Yes, hadi ilishoma vyombo, mangoza zangu hapo hivyo. Yote alizisugua mbaya. Siwezi kataa. Eh, akosha keja. Kwanza kuna moja ilikuwa imeraruka hivi. Akaniambia, hii rada ni gani? Mnacheka. Mnacheka.
Avocado.
Na wewe ulisafishiwaje keja?
I mean, nisafishwa juu nilikuwa na mbilingi yangu. Ilikuwa sia kashmani. Ni hii ni kashmani lakini kuna pattern nyingine.
Aha.
Sijui ndio Ya majini nikasafishwa hiyo mbilingi.
Ya maji kwa gangster.
Ndio alafu asubuhi naambia bro yangu, we rada, hebu nipe mbilingi yangu. Ananiambia tiana. Hauna aje, ikawa ni viru. Kumbe nisafishwa na mdem ndio alizianga.
Aya, ushaenda Dufo Mpararo?
Wow.
Yes or no?
Yes.
Yes. Hey, kila mtu ni yes.
Eh. I don't even, mimi sijawahi by the way, sijawahi.
Guy.
Sijawahi. My whole life sijawahi.
So, ojai na we ni older than us. Mi nishaenda dufu mpararo jo. Pale umo kabla ya kutengeneza marodi manini, nilikuwa naishingi pale hapo inakoa hapo roundabout kuna Manyanja road hapo. Sasa hapo hivyo kwa ni road ya Kayole nini. Nikaenda dufu mpararo hapo B Center, watu walikuwa hapo na mesea. Nikachaiwa manguo.
Huko kwa kuna matipsi.
Kurudi usiku, nikaona sasa ni mchana sasa rudi bila nguo. Nikangoja usiku.
Tiak.
Teke mbaya, teke mbaya hadi mtaa.
Unaona tu waga tukibounce.
Teke bounce nini?
Mimi nakwambia wa ilikuwa noma.
Teke mbaya, lakini dufu mpararo inafaa hivyo, lakini
Eh.
Inaweza.
msichai nguo za msee.
Inaweza nini? Haiwezi.
Kwa nini?
Unachewa nguo unaenda home uende.
Mimi imagine umeenda dufu mpararo, so umetoa hii nguo, umetoa hii ya kuswim, si ndio? Umebaki na bikini na labda na
Imagine zimezidi.
Brana.
si ndio? Imagine hizo nguo zimezidi, unarudi mtaa hivyo.
Wow.
Ah, uongo. Uongo, labda nipigie msee anikujie na nguo.
Sasa mi nilingoja hadi usiku.
Sasa unapiga simu saa ngapi na kila kitu imeenda?
Mi nilingoja hadi usiku.
Tenje imeenda, hakuna tenje. Hizo matema tuko na tenje.
Na ni kitambo, ni 204 hapo 205, 204, 205.
Nguo, mafuta, mafuta ashaenda nayo.
Bado mlikuwa ma high school nini nini ama ilikuwa
Ilikuwa
Eh, tukua raima mtu
prima?
primary hapo kitu class 1, class 2.
yangu.
Na primary yenu inakaa ilikuwa inaweza.
Ilikuwa inaweza.
Ilikuwa ya rada.
Kama ulikuwa umeanza ndipo mpararamka.
Ilikuwa ya rada mbaya.
Ndio ilikuwa huko hivyo unaona?
Ilikuwa ya rada.
Unaona kuchaiwa unategea hadi usiku unaona sasa kutoka hivi kiutimbani kwa na boxer kila mtu atanicheki.
Kuna giza.
Sasa unategea magizani ifike. Gizani ilifika hivi mbio mpaka netrana.
Teke.
Mbio mbaya hadi mtaa.
Ehe.
Jo hadi ujali anything. Tuende tuendete.
Aya, swali ya mwisho. Mshaenda komando? Like kama unajua Wamasai wanaendaga komando, like ile komando hamjavaa particulars, mko tu hivyo komando, like mmevaa tu trao.
Alafu tunaenda wapi?
Yani si penye mnaenda?
Mi sijaenda komando lakini nishaenda simu.
Mimi komando.
Unajua simu nishaenda. Simu lazima usimpale na shoti yako, beach shot yako fine, flower hapo, watu wanamesia flower hapo, una simu nao. Kifua siwezi vaa vest na niko simu. Si hivyo hivyo hivyo.
Aje. Ndit ni ndit.
Ndit ni ndit ni ndani ya wobbling.
Be, mimi hapo siwezi comment. Juu tushaangusha kampuni ya kamisi, kampuni ya mabra. So wasee tuko kwa game ya mwisho inaitwa 21. Si nilo explainia mkashikanisha 21 21.
Tulirada.
Aya, sa nitaanza. 1 2 3.
5 5 6.
6 7 8.
Chapa short.
Piga shot.
Aje.
Piga short. Umesema alikuwa amesema 6. Uko nayo? Ako nayo kwa kikapu.
Kai.
Chapa hiyo.
6 7 8.
Kai.
Chapa hiyo.
Mbaya, piga piga piga.
Wa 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 wa.
Umerudia kenye alikuwa amesema.
Hebu rudia.
Piga piga sherehe.
Teke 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 tukienda. Tuanze tena. 1 2
3 4 5
6 7 8.
9 10 11
12 13 14
15 16 17.
18 19 20 20.
21 22 23.
Babu we, babu we.
Amenipata.
Jiburudishe.
Fuck.
Aha, unasikia aje? Unasikia? Uko fiti?
Niko fine. Niko bubia.
Uko bie? Aya, ya mwisho. 1 2 3
4 5 6.
7 8 9 13 14 15
10 11 12.
16 17 18.
19 20 21. Ah.
Chapa tukimalizia hiyo game.
Hakuna nyinyi mnajipenda.
Ah, sasa wewe una bant.
Sio ndio una band. Wewe ndio umeband.
Nasiba cheki ninge.
So tukilawama juu una bant.
Wewe ndio umeband.
Sawa.
Piga shift. Piga shift.
Kaende, kaende, kaende.
Atifa.
Unajitambua?
Na mimi najitambua mbaya.
Sasa juu unajitambua, nataka uambie wasanii as in mafans. Nataka wa freestyle wasikie mlweni mno, mlweni mnoma. Twende kazi.
Yo yo yo.
Kang kang.
Wasanii wa freestyle kwa ngumu lakini sikia.
Prrr, kang kang.
Anaweza kutundura ni maziki mauru, amedunga dera na anabanja kama mgaza, vidole ni mamale, mapete kwa mangoto, kwa shingo ni mamale, adungangi mamboi, wako za mabandi anacheza tuka yeye, bado ni mnati, penda tu kupati, ya kulangi mayai, mimba ya mnyama, wena tushi mboga juu na kulanga wanyama.
Akulagi mayai, mimba ya mnyama.
Wena tushi mboga juu na kulanga wanyama.
Blood clot.
Na kwa vile tumesikia mistari kutoka both sides, tumefurahia. Nimeingizwa box kidogo, pia huku nimeingizwa box kidogo, lakini sasa nataka watu wawili wapeane handles zao wafuate, na kama mnataka kusign anybody, please handle zenu, handle yako.
Yo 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 yo, prr, kang kang.
Kang kang.
Swat Mtoto wa Eunice hapa, unaweza mpata YouTube Swat Material Official, IG Swat Mtoto wa Eunice, Facebook Swat Mtoto wa Eunice, unaona? Unaweza mpata hapo.
AKA Big Man.
Mimi ni big man hapo hivyo unaweza nipata, lakini Swat Mtoto wa Eunice Official, Swat Mtoto wa Eunice YouTube channel.
Big Charge. Ukitaka kuniwahi jo, mimi unaweza niwahi kama Kobe Corruptel, hivyo tu kote.
Kobe Corruptel hapo FB, Kobe Corruptel bado IG.
IG. Ukitaka kunipata YouTube, Kobe Corruptel Music. Yo yo.
Aya, ndio hizo umesikiza handle zao, tafadhali wafuate, wafollow, finyeni, finyeni,
Nikijengea box yangu.
Finya kitu, subscribe, subscribe.
inya, finya hiyo kitu, subscribe. Asanteni mwa.